Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh ya ustadh.
كيف حالكم؟
الحمد لله وكيف أنت؟
وأنا الحمد لله. بارك الله فيكم. اجلسوا.
شكرا.
من سيقرأ القرآن؟ أريد أن يقف واحد منكم ويقرأ علينا القرآن. من؟ من سيقرأ علينا القرآن؟ نريد أن نتمتع بسماع كلام الله منكم. أنت؟ شكرا. اجلسي هنا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wajaa fir'aunu wa man qablahu wal mu'tafikatu bil khati'ah. Fa'asaw rasula rabbihim fa'akhadhahum akhdhatan rabiyah. Inna lamma tagha al-ma'u hamalnakum fil jariyah linaj'alaha lakum tadhkiratan wa ta'iyaha udhunun wa'iyah. Fa idha nufikha fis suri nafkhatun wahidah wa humilatil ardu wal jibalu fadukkata dakkatan wahidah. Fayawmaidhin waqa'atil waqi'ah wanshaqqatis samaa'u fahiya yawmaidhin wahiyah.
Barakallahu fik. Ndugu zangu watazamaji, watoto wako tayari yani kupokea kile kile ambacho kwamba sisi tutaweka kwenye bongo zao. Ikiwa tutawafungulia mabaa basi watakuwa walevi, ikiwa tutawafungulia madanguro watakuwa watu waovu, na ikiwa tutawafungulia marakizi kama hizi, madaris, misikiti, basi bila shaka watakuwa katika ule mstari ambao kwamba mmeusikia kupitia dada yetu. Kwa hivyo ni sisi tuhakikishe tumeweza marakizi kama hizi kuzipa nguvu, ndipo hapo tutaweza kuwasikia watoto wetu, madada zetu wakisoma Qur'ani, wakisoma na Mwenyezi Mungu, wakitoa madarsa. Bila ya hivyo haiwezekani. Waambiwa kile unachokipanda ndicho utakachokivuna. Ikiwa watoto wetu hatutowapandia yani mambo mazuri kama haya, madaris, kuwekea madaris na walimu, na tusitarajie kuwa ati tutapata watoto wazuri wenye kuisoma Qur'ani. Ile Qur'ani yule ameisoma kupitia ustadhi ndani ya hii madrasa. Lao kama si hii madrasa hangeliweza. Kwa hivyo tuendelea kuwa rai na kuambia kwamba tuhakikisheni tumeweza kulikamilisha hili jengo ili watoto wawe na nafasi kubwa ya kuweza kukijua kitabu chao, kuijua dini yao, kumjua mtume wao na kuijua dini ya Uislamu kwa jumla. Barakallahu fikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa bado tuko Mwenza katika eneo la Likoni, na hapa niko na watu wengi, kina mama na kina baba kama unavyoona, lakini huyu ambaye amesimama ubavuni mwangu ni Brother Haji Bakari ambaye yeye ni sauti ya vijana katika eneo hili la Likoni, na yeye ndio sababu ya kujengwa jengo kama hili mnaliona la madrasa. Isipokuwa tu ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, kama unavyoona bado jengo halijakamilika. Kwa hivyo ombi letu kwenu nyinyi ni tuhakikishe tumeweza kulikamilisha jengo kama ile madrasa ili watoto wapate kuingia kwa nafasi, au watoto wote wapate kuingia katika jengo kama hili na waweze kupata elimu ile ile elimu ambayo tumetakiwa sisi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuitafute, tuifuate, hata kama ni China, basi watoto wetu hawa waweze kuipata hapa hapa katika jengo hili la madrasa. Kama unavyoona jengo liko wazi upande huu wa pili na halijakamilika. Kwa hivyo tutafurahi sana ikiwa atajitokeza mfadhili na mtu yoyote yule ambaye mwenye shilingi moja, shilingi mbili, ikiwa atachangia Na ikawa jengo kama hili ni sababu ya kukamilika, basi tutafurahi sana na jaza yenu mtaipata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kijana mdogo huyo ambaye ameweza kulifanya jambo la kheri kama hili. Kwa hivyo ikiwa kijana huyo, tuambiwa kuwa maeneo ya Likoni ni maeneo ya wakali kwanza, kumbe wako vijana ambao kwamba ni wa kisawasawa, wenye misimamo ya kidini, wenye misimamo ya kheri kama mfano wa kijana wetu kama huyo. Kwa hivyo tusimvunde moyo na tusimwache mkono, kama alivyoanza na sisi tulioko nyuma tuungane na yeye tulikamilishe jengo kama hili. Na kwa upande wa estimation ya hapa palipobakia si pesa nyingi sana, ni takriban shilingi 150,000. Shilingi 150,000 ikipatikana, basi tutaweza yani kulikamilisha jengo kama hili. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.